Na ambako unasikiza ni Baraka 16 kutoka Baraka 1 TV, ikiwa ni majira ya saa 6 sasa Afrika ya Kati, 7 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga ambaye niko nakurushia haya matangazo all the way from DRC, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka 1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata matangazo kila wakati. Katika yale ambayo tutakwenda kuyazungumza hapa sasa hivi ni kuhusiana na hali jinsi ilivyobadilika huko maeneo ya Minembwe. Unajua Minembwe kuna siri kubwa ambayo iko pale, na FARDC Wazalendo wamefanikiwa kupiga hatua nyingine muhimu sana. Hii ni hatua muhimu ambayo inatakiwa kuweza pia kuzungumzia. Na kuhusiana na vita ya Mitamba, kuna clip moja ambayo iko inazunguruka huku ikisema kwamba FARDC sijui wamekimbia, wameacha kambi. Tokea juzi niko naonaona hiyo. Sasa kuna watu tayari wako wanaanza kuuliza sasa, tunasikia aseme, tunasikia, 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 tunasikia. No, no, tunasikia nini? Oh, Mitamba aseme FARDC wamekimbia, M23 ndo iko pale Twirwaneho. No, hizo ni habari za uongo. Hiyo clip ni clip yatokea ile wakati mwaka jana, kama mnakumbuka, wakati M23 iko inakuja hivi wakakuwa wanashughulika kule maeneo ya Mitamba na hivyo kujaribu kushuka pale kwenye FARDC iliweza kimbia mwaka jana, lakini sio mwaka huu. Kwa mwaka huu maeneo ya Biziba kuna position ya wazalendo pale na shughuli bado ziko zinaendelea. Niliweza kuambia kuhusiana na kilima cha Sinai, kilima cha Kitavi ambacho ni kilima cha mkakati mno kenye FARDC walitakiwa kuweza kufanya chini juu kukidhibiti ili waweze kuwa na uwezo mkubwa wa kucontrol Minembwe yote na kuangalia pointi nini ile 4 points cardinaux zenye zina entoure Minembwe. Heureusement hilo limefanyika na tutakwenda kuzungumzia hilo kwa uwezo wa FARDC pamoja na wazalendo kwa kazi kubwa ambayo walifanya, na mengine yote utasikia humu humu. Pia nitagusia swala la upinzani, kusikia Martin Fayulu, Jean-Marc Kabund wanaahidi le 8 juillet, wanasema watafanya manifestation moja ya kwenda kumtoa madarakani Felix. Huku unasikia upinzani ya kijinga, watakwenda kumtoa Felix le 8 juillet, watalazimisha Felix aweze kudémissionner le 8 juillet. So biko na mobiliser peuple gisi wanasema wao waende. Mimi nakumbuka hakuna nafasi kwenye kunafanyika manifestation sa vile Kenya. Kenya unaonaga manifestation kweli kweli, watu wanatoka barabara, unasema Ruto anaenda, lakini anabakia. Kulikuwa kunafanyika maandamano Kenya, unasema kweli Uhuru Kenyatta anaenda anabakia. Ndo manifestation hiyo ya Kenya, hapana hii ya Kinshasa. Kinshasa kwa una manife Kinshasa hakuna kitu. Kenya ndio biko nafanya manifestation, unaona kabisa watu maelfu wanatoka barabara, lakini hii ya watu ukikamata mu 20 millions ya population iko Kinshasa, hata 1 million haitafika, hata 10,000 haitafika ya mobilisation, ndo useme seme mtaandamana mweze kumtoa rais. So tutasikiza kidogo haya ambayo yako naendelea kutokana na hali yenye iko na zidi kurindima DRC. Pia usikose kutembelea Mwangaza TV. Kwa upande wa Mwangaza TV pia utakutana na matukio mengine yote ambayo yako nazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya, tukamate hii hapa. Nilisema hapa juzi juzi hapa nilizungumzia kuhusiana na point strategique za milima ya nyanja ya juu ya Twirwaneho, Red Tabara pamoja na M23. Nilisema kwamba kilima cha Kitave ni kilima ambacho kiko na urefu Na katika hicho kilima kina uwezo mzuri, yaani ukiwa uko pale Kitave unaona point ine zote za Minembwe. Pale Kitave unaweza ukawa una control Bijombo ukiwa uko maeneo ya Kitave. Pale pale Kitave una uwezo wa kuiona Baraka na kutupa mabombu makombora makubwa na yakafika Fizi na kuendelea yale ya masafa marefu. Pale pale Kitave. Tuanze kwa upande wa ukubwa na upana wa Kitave na nini ambacho kiko pale Kitave. Kitave kulikuwa kuko silaha nzito na hizi ndege zisizokuwa na rubani maarufu kama drones za M23 Twirwaneho pale Kitave, na zilikuwa zina kontrole vizuri sana yale maeneo. Pale pale Kitave ulikuwa uko na uwezo kwa upande wa M23 kuweza kudhibiti maeneo yote ya kaskazini ya Minembwe. Pale Kitave wanadhibiti maeneo ya kusini mashariki mwa Minembwe, ikiwa ni maeneo ya Bidegu, Rugezi, Kalonge. Sawa? Pale pale Kitave wana uwezo wa kudhibiti maeneo ya kusini magharibi pamoja na mlima Sinai, ikiwa pia inaelekea udhibiti wa sekteri ya Itombwe ukiwa kwa pale pale Kitave. Pale pale Kitave unadhibiti maeneo ya magharibi pamoja na Bijombo, na hivyo ni sehemu ambazo zilikuwa zinawapa wakati mgumu FARDC na wazalendo, kwa sababu kila wakijaribu tu kutoka tayari wenzao washawaona. Kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwenye uwanja wa mapigano ni kwamba kilima hichi, kilima kirefu cha Kitave sasa hivi tayari kiko mikono ya wazalendo na FARDC, na pia mlima Sinai vilevile huko mu mikono ya wazalendo na FARDC. Kazi yenye iko hivi leo ni kuchukua control ya uwanja wa ndege. Hiyo ndo kazi yenye iko nafanyika leo, kuchukua uwanja wa ndege wa Minembwe, kwa sababu ule uwanja wa ndege wa Minembwe ukichukuliwa tayari hapo biashara zinakuwa zimeisha za M23. Kwa taarifa kama hii na mazingira kama haya jinsi iko inaendelea na kutokea huko maeneo ya Minembwe, ndiyo nguvu pekee yenye wazalendo wako nayo na FARDC. Haya, mko mnasikia huyu Mavugo akiwa anawadanganya, oh, sasa ni maancienne video zenye FARDC wako wanazitupa mu Minembwe, haziko mavideo sasa hivi. Kwanza ni kukumbushe tu kitu kimoja, hii guerre mediatique inakuja ni hapa kwenye M23 inakuja wakati FARDC iko Minembwe, haikukuaga na hii makawaida ya mavideo. Et d'ailleurs vita ilikuja Minembwe tu pa depuis Ngumino Twirwaneho waliweza kuachiwa Minembwe na baadhi ya wanajeshi ambao sio waaminifu, na wakakimbia wakasaidia Minembwe, na hawa mahalifu wakaingia pale Minembwe. Minembwe hakujawahi tena kusema seme FARDC ishawahi kuingia Minembwe ama ikatoka, hakuna. Depuis pale mpaka hivi haijaingiaga tena Minembwe. Hivi sasa ndo wako mu maprocedure mu maprocessus za kusema kwamba wainyang'anye tena Minembwe iingie mu mikono ya jeshi tifu la serikali pamoja na serikali yake. Sasa Mavugo akiwaambia kwamba hizo video ni video za zamani, muulize yeye alizitoa wapi, na hizo video za zamani nani mwenyewe alikuwa iko nazo na zilitokea fasi gani? Unaona, so hiyo yote ni kujaribu kupotosha umma kwa sababu wanaonekana kwamba wanazidiwa. Tunachosubiri hapa sasa hivi, tutangoja mitingi itafanyika Mikenge na ni Minembwe. Ni swala tu la kujipanga vizuri. Unajua Minembwe sio sehemu kwenye unaweza kusema kwamba unaingia tu saa hizi na kesho uanze kufanya vya kufanya. No, ni sehemu ambako kunahitajika kwamba unaweza ukaingia, lakini kuna vitu vingi venye viko Minembwe kama surprise. Hivi unajua mpaka leo Minembwe bado wako wanapigana. Mpaka leo Minembwe wako wanapigana. Wanajificha huku, wanakuja, wanatoka, wakichemka hivyo wanakungutwa, wanakimbia, wanarudi tena, wanakuja. Kwa hiyo kuko vita moya yenye inaomba kuwa na utaratibu na umakini wale juu, sababu wakienda ovyo ovyo maafa yanaweza kutokea. Haya, siku ya pili M23 walirusha drone kutoka sehemu zao za uchochoroni na kuanza kushambulia ngome za FARDC, na baadaye zinapiga mpaka kwenye nyumba za raia. Nyumba za wananchi zimechomeka kutokana na drone za M23 Twirwaneho Red Tabara. Sasa unaniambia watu kama hawa wenye wako wanafanya vitendo kama hivi vya kihalifu kisha waendelee kubaki Minembwe? Tena wanafanya hivyo Minembwe kwa watu ambao wao wanasema wako na protege. Watu wenye wao wanasema wako wana protege ndio watu wenye wao pia wako wanapiga mabomu. Eske linaeleweka? Eske linasikilika mwa kila mtu? Hakuna. Donc mhalifu ni mhalifu. Anemo ni msiendelee kuwa manipulé. Msiendelee kusikia sikia ya kusikia sikia. Ukweli ambao huko Minembwe wote uko na upata hapa. Kila hatua yenye iko nafanyika Minembwe niko nakuletea. Sawa, mtu asikudanganye. Umemwona na Luvumbu Kibambala. Ndo mtu mwenye iko kule. Iko katikati. Sawa? So kusherehekea kwake kuchukua Minembwe haiko par hasard. Hebu jiulize, depuis hii vita iko napiganiwa mu Haut Plateau, ushasikia siku moja wanakuambia tumechukua Minembwe? Ama tu inakuaga depuis tulianza izunguruka Minembwe. Depuis Minembwe tunaizunguruka ni kuzunguruka Minembwe tu, ni kuzunguruka Minembwe. Ilifika wakati mpaka Minembwe walikosa mpaka chumvi. Kukosa mpaka chumvi, hakuna kuingia, hakuna kutoka. Na yote ilikuwa ni kazi yenye ilikuwa inafanyika na watoto wa nchi. Sasa hivi sasa sio tena kuizunguka tu, sasa hivi ni kuingia ndani na wanaifunga. Renfort yenye ilikuwa natoka Kaziba kutaka ije isegonde Minembwe, bali kata liaison. Banajikuta biko katikati, tutafanya twende turudie, banaanza rudia. Kwanza kurudia pia banakumbana na wazalendo. Ndio hii vita yenye ilikuwa Mitamba. Na ndio mwe kama tunaingia Mitamba hayo. So hii vita yenye ilifanyika Mitamba ilikuwa ni vita ya kuzuia avance ya M23, kusema kwamba wanaweza kutoka waende wasaidiane na wenzao Minembwe. So ikabidi wawafunge pale, wawazuie ili wasiavance. Na of course ilifanyika na imeleta matunda mazuri sana, lakini kuko taarifa mbaya ambayo huko nasikia kwamba position, sijui position ya FARDC walikimbia position, sijui hivi si, no, ile ni video ya kitambo tokea mwaka jana ndio ilifanyikaga hivyo, na tulizaga pia zungumzia hilo swala koma FARDC inena abandone fasi kama ile Mitamba, sehemu ya muhimu sana, adui akiwa iko pale ni rahisi kuweza kushuka mpaka Uvira. Tulizungumza hivyo tokea mwaka jana, lakini kwa mwaka huu ni taarifa ya uongo na hakuna uhakika wowote hapo. So ni jambo la muhimu sana, ni jambo la muhimu kuweza kuelewa hivyo, na endapo mtu atakuwa haelewi, anasikia tu miemko miayusho yenye watu wako wanazungumzia, naye pia anaendana na hiyo miemko, atajikuta kwamba unameza taarifa za uongo na unabakia huko unaugulia wewe mwenyewe, kwa sababu najua watu wengi ni kuwa nje zaidi sana wanaumia wanaposikia sehemu fulani adui amechukua. Ukisikia sehemu fulani adui amechukua, adui ana avance, adui anafanya hivi, unasikia watu pressure zinawapanda, watu roho zinawauma, watu wanakufuru. Yote ni kutokana na ile kusikia sikia. Sasa kazi hapa iko, dawa iko hapa. Dawa iko hapa. Wakati mambo yanakwenda vibaya, mimi nakuja nakwambia bwana, ndugu yangu, mambo yako hivi. Mambo yakiwa mazuri pia nakwambia hapa mambo yako hivi, wala hakuna wasiwasi wowote.
So hiyo ndo hali yenye iko kwenye uwanja wa mapigano, milima ya nyanja ya juu pamoja na ile ya nyanja ya chini. Tukizungumzia hili swala la upinzani, upinzani uchwara naitwa hivyo, opposition ya PT. Tumeona declaration za article 64, C64 ya kina Martin Fayulu, Jean-Marc Kabund. Diskuru ambazo wamezitoa ni diskuru za uchochezi, ni diskuru za zinahatarisha maisha ya nchi. Kwa Tanzania kama washafungwa zamani, kwa sababu wangeambiwa kwamba wanahamasisha wananchi kuipindua serikali, na sio wananchi, wanahamasisha kikundi cha wauni kuipindua serikali. Hiyo ni kesi ya uhaini, ndio kesi ambayo inamtia Tundu Lissu leo gerezani. Tundu Lissu alisemaga kwamba huu uchaguzi hautafanyika, tutahamasisha wananchi wasipige kura, wasichague. Usielewa? Na hii serikali sisi hatuitambui, hatutaitambua, lazima iondoke. Haya maneno Kongo wanayasemaga sana, unaona ni maneno ya kawaida, lakini kwa nchi zingine zenye ziko very very serious, hii wanakuambia ni uhaini, ni trahison, ni trahison, ni atteinte ku sûreté ya nchi. Unasikia kisi wanasema Martin Fayulu na Jean-Marc Kabund. Jamani, mtu anakuambia le 8, le 8 juillet, tarehe 8 mwezi wa 7, watahamasisha watu waende mpaka ku Palais de la Nation, Ikulu, waende wamtoe rais. Unasikia? Waende wamtoe rais, waende waandamane, rais adémissionne, ajiuzulu. Upinzani kama huu ambao uko unavuruga, unaleta hali ya kugawanya nchi, sio watu wa kuacha watembee librement hivi. Mais vu que Kongo tuko mu démocratie, bo kila mtu yuko na haki ya kuzungumza, kufanya kenye anajisikia kufanya, lakini kwa nchi zingine siwazii kama kutenir malangages kama hizi opposition mbele ya waandishi wa habari, mbele ya umma, kujipiga kifua kwamba nyinyi mtakwenda kuingoa serikali madarakani ambayo imechaguliwa na wananchi, wapinzani waende waitoe madarakani. Unaona, ni vitu vyenye unaweza ukavisikiza ukasema kwamba labda watu wako wanatania, labda watu wanafanya tu kwa sababu ya kufanya, lakini kiukweli hili swala ukilivalia njuga sana utagundua kwamba Kongo tuko na watu moja wa ajabu. Mimi kwa mapendekezo yangu, ili kuweza kuwaonyesha kwamba kenye wako wanafanya sio kitu cha ajabu sana. Polisi, serikali iwaache waandamane, sawa? Iwaache waandamane. Unajua hii kufukuzana nao ndo kuzidi kuleta matatizo na kuzidi kuwapatia kiburi, lakini sasa mnawaacha wanaandamana, bamilitants yote ya nani ya Union Sacrée, UDPS na pengine wala msingie barabara, mwache wapeke wasimame waandamane. Sasa saa utaona wanaharibisha vitu, wanaanza kupiga watu, wanaanza kuharibu miundombinu ya serikali. Sasa baada ya hapo ndo serikali itachukua maamuzi mengine. Bo tunajua kwamba mudunia yote kila fasi watu wanaandamanaga, na Etazini watu wanaandamanaga. Tunaona gisi Trump alikuwa anatuma maaskari kuwasambaza waandamanaji, watu wanapigwa viboko, watu wanapigwa magazi, na ndo Marekani huko. Tunaona Ufaransa, maandamano dhidi ya Macron imefanyika zaidi ya mara 5, watu wanaandamana Macron atoke atoke, lakini Macron still bado ni rais wa France. Tumeona maandamano yamefanyika Tanzania hapa Septemba, ilikuwa Oktoba, lakini Mama Samia bado anaendelea kuwa rais wa Tanzania. Maandamano yamefanyika Kenya, inafanyika Kenya na inafanyika Kenya, lakini bado marais wa nchi hizo wanaendelea kuongoza nchi. Kitu ambacho kinamata hapa ni nini? Kenye kumata hapa sio maandamano. Nimesikiza mpaka mtu kama Marley Vuvu anasema ke opposition ya leo vaut mieux wakati wa Kabila. Unasikia? Vaut mieux wakati wa Kabila ke hii wakati ya Felix. Kabila yeye alikuwa anafanya mkiandamana anasikiliza. Sasa unasikia mtu saa huyu anazungumza kauli kama hizi, kutukana rais hadharani. Bo, demokrasi sawa, demokrasi, lakini hii demokrasi yetu ina exagere. Ina exagere kabisa kwa kufikia hatua mpaka wako wana menacer ndo ma institution, surtout institution president. Wana menacer president, watenda kumngoa president Ikulu, wao ndo wamtoe president Ikulu wapinzani. Sasa je, Wakongomani wako tayari? Vyombo vya sheria visimame, viangalie utaratibu tarehe 8 mwezi wa 7, wafanye kadiri wanavyoweza, wasiwazuie hawa watu kuandamana. Sio wengi, ni wachache, ni wachache. Mwache waandamane, watatembea, watadepose memo yao, kisha tuone watamtoa rais vipi. Pale ku maeneo ya Ikulu lazima kuzingirwe vya kutosha, kwa sababu security ya rais ni ya muhimu sana, na wakati wataanza kuvandalize vitu swate kuanza kupiga majiwe kuma ofisi za serikali pale, sasa ndo nguvu ya serikali inabidi itumike. Kama kuko wenye wataanguka basi wataanguka kwa sababu tokea watu waanze kuanguka kwa maandamano, hakuna mwenye iko anasaidiwa kitu, hakuna. Nga naloba boye, tika naloba mpe lingala pour que bakinois ba comprendre. Bino bakinois bozolela bosala manifestation na bino, bon, c'est pas tout le monde, mais quelqu'un parmi vous baoluka basala manif oyo ya le 8 juillet, oyo bokosala boye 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 na boye. Est-ce que bozokanisa combien de personnes qui ont été tuées à l'époque de Kabila? Hein? Bango bazali kosala ba marche, ba manifestation na bango. Nani afutaki bango? Ti lelo bakende bango moko, famille na bango batikali. Baninga oyo babandaki kopousse bango batikali. Baopoza oyo babandaki kopesa bango kamwa 2000, 3000, bango batikali vivant. Mais bino nde bokufa. Okende kosala manifestation, kosala marche, et puis bo troubler ordre public, je ne sais pas quoi. Biloko nyonso wana bosala ekopesa bino eloko moko te. Nzambe ye nde moto akabolaka bokonzi. Soki lelo apesaki Felix bokonzi, il faut tondima Felix adirige biso. Makambo oyo ya C64 eza na ntina te. Bozo defendre nini? Bokobima na balabala, bokende kosala nini? Esuka na yango ekozala nini? Ngai naomona boye, ba autorité il faut botika bango basala biloko oyo balingi, ba manifester, basala marche na bango, mais soki babandi kosala bamwa dérapage, hein? Kobeta bato na balabala, kozwa bato par force po ba rejoindre bango na manifestation na bango, wana nde les agents de l'ordre bakozwa ba disposition mosusu po ba disperser bango. Mais soki botiki bango boye, bakotia kaka ba mwa désordre ebele na Kinshasa. Mais moi de ma part, soki botiki bango ba marcher pacifiquement, wana eza rien, parce que C64 eza eloko moko te. Soki ozwi popularité ya Kinshasa, hein, selon ba chiffre oyo toza nango, soit de 20 millions d'habitants, baza même 1 million d'habitants te. Même 1 million ekobima na balabala te, parce que Felix Tshisekedi Tshilombo, peuple congolais baza na espoir na ye. Sasa hapa wengine wenye yuko nafanya ni kujaribu tu kujipigapiga, mais yari là-bas. Unaona? Hakuna kitu. Sikoyo bagino. Il faut bozala ekenge. Soki olingi otika basi mwasi na yo, bana na yo, kende kaka na balabala. Kende kosala bozoba oyo olingi kosala. Mais soki oza responsable e olingi mboka ekende liboso, tika bavantire wana ya C64 wana, eza eloko moko te, eza na ntina te, ekokende nulle part, bakosala eloko moko te. Nzambe ye nde moto apesaka bokonzi. Nafikiri kwa haya ambayo tulikuwa tuko nayo tunaweza kuishia kwanza hapo, kisha mengine tutakuja kusumulia majira ya saa 9 kwenye kipindi cha habari na maelezo kupitia Baraka1 TV.